Sasa tunataka kumwelezea ya kwamba tafadhali, wewe mkubwa, wewe naibu wa rais, tembea hapa Mbeere ili ujue Mbeere inakaa namna gani. Huku hakuna majani chai, huku hakuna maziwa, huku hakuna kahawa, huku hakuna avocado, huku hakuna makadamia. Hiyo vitu yote hakuna, na ndio tunahimiza serikali ya William Ruto tujengee mabarabara, tuletee, tujengee mahospitali, tuletee maji ya kulima, maji ya kulima, tujengewe damu yetu ya Kamumu, na pia tuwekewe stima katika kila mboma, ili tuweze kuwa kama Wakenya wale wengine, ili tukiitwa sisi ni watu wa Mount Kenya, tunasikia tukiwa watu wa hiyo Mount Kenya. Lakini sio kuambiwa sisi ni watu wa Mount Kenya, hatuna stima, hatuna maji, hatuna barabara za lami, hatuna mahospitali sawa sawa. Ni mwisi Mbeere North ni 771 square kilometers, lakini barabara cia rami iria twĩ nacio itingikinya kilomita 40. Iwezi kuwa more than 40 kilometers. Lakini tukienda kuomba rami tunaambiwa sisi watu ya Mount Kenya tumewekewa rami ya Kenol Marua. Hiyo inaenda wapi? Nyeri. Tumewekewa rami ya kutoka Kenol Murang'a. Ati watu wa Murang'a wakikula, watu wa hapa Mbaraga wamekula. Watu ya Nyeri wakikula na wakiwa na maji na stima na barabara mzuri, watu wa hapa Mbaraga wako na stima, wako na barabara mzuri. Hiyo ni ukweli? Hiyo si ni uongo? Hiyo si ni utapeli? Hiyo ndio tunasema tumechoka. Ciegana ni ciegana. Enough is enough. Hii mambo ya kuwekwa pamoja na watu wengine, waendelee kunona, waendelee kukula, na sisi hapa kwetu Mbeere ni kavu. Hakuna kitu tunapata kutoka kwa serikali. Hakuna kitu tulipata kwa serikali ya Jomo Kenyatta. Hakuna kitu tulipata kutoka serikali ya Moi. Hatukupata kitu kwa serikali ya Kibaki. Hatukupata kitu kwa serikali ya Uhuru. Hii serikali hii ya William Ruto lazima tupate kitu. Hii serikali ya William Ruto lazima tuwekewe barabara zetu lami, lazima tuwekewe maji, lazima tujengewe mapawa ya maji, dam, Kamumu dam, lazima tujengewe. Na lazima tuwekewe stima katika kila mboma. In any case, hapa nyuma 20 kilometers from here, damu za stima zimejaa pale. Kiambere iko pale, Kindaruma iko pale, Masinga iko pale, Kamburu iko pale. Four. Na hatuna stima, na hatuna maji ya kulima, na tunaendelea kupigia makofi watu wale wengine. Tunaendelea kupigia makofi watu wale wengine. And it's a pity that senior members of government hawajui pande yetu ya Mbeere ile shida tuko nayo. Wanafikiria Mbeere na Manyatta ni kitu moja. Wanafikiria Mbeere na Murang'a na Kirinyaga, Kerugoya na kule Kiambu na kule Nyeri, Karatina ni kitu moja. Juu kuna hii jina imewekwa ya Mount Kenya. Hiyo jina mnaitaka? Muendelee kuitwa watu wa Mount Kenya na hampati kitu. Sisi tumechoka. Tumesema jameni, tupatiwe ile iko yetu, alafu tuite hiyo jina ya Mount Kenya. Kama sivyo, tukae kando. Ndio hiyo. Niguo uguo.